Njama walizokaa, kila sadaka walizokaa, kila maneno waliozungumza kuhusu kwa ajili ya huduma hii, Baba, ukashuke na moto mkubwa kwa ajili ya kutawanya maadui. Ulisema wakijipanga, Baba, utawapangua. Mungu wa rehema, ulisema wakikuja kwa njia moja utawatawanya kwa njia saba. Hivyo asubuhi ya leo Bwana Mungu wa rehema, kwa ajili ya huduma hii, kwa ajili ya mtumishi wako Jehova, kwa ajili ya washirika, kwa ajili ya watu wako Jehova, asubuhi ya leo Bwana, kila mipangilio wamepanga kinyume cha elimu ya Mungu, kinyume cha kanisa la Kristo, Baba, ukawachilie moto, ukashuke na radi katika jina la Yesu. Kila miungu yao ikaungue, kila sanamu zao zikaungue, kila maneno yao ikaungue, kila falaki zao zikaungue, kila maneno yao ikaungue katika jina la Yesu. Kila sadaka walizoinua zikaungue katika jina la Yesu. Viti vyao wanavyovitumia, meza zao, nguo zao walizovaa, pentapiro valaire, na wachilia moto wa Roho Mtakatifu, kila ngome zikaungue, kila mingu ikaungue, kila maneno yaliyonenwa ikaungue, kila maneno yaliyonenwa ikaungue, kila maroho yaliyotumwa kutoka kuzimu, kila maroho yaliyotumwa kutoka kuzimu, katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, Mungu wa rehema, ukatembee sasa, ukatembee kwa watu wako, ukafungue watu wako, ukafungue watu wako masikio, ukafungue nyumba zao, ukafungue akili zao, ukafungue nia zao, ukafungue maisha yao, barabara zao zilizofungwa, maisha yao iliyofungwa ikafunguliwe katika jina la Yesu. Ninafungua biashara zilizofungwa katika jina la Yesu. Nafungua mpango yao katika jina la Yesu. Kila maroho za adui asubuhi ya leo, Mungu wa rehema, hawana nafasi. Hakindarimaika binia, hakuna nafasi katika Taita zao. Moto ukashuke kwa miti mikunga, ukashuke kwa mapango yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru Mtakatifu, na kuinua Bwana kwa ajili ya mchana wa leo, na kuinua Baba kwa ajili ya ahadi zako, kwamba Bwana unatenda makuu, Bwana unaonekana kila mahali asubuhi ya leo. Bwana unafungua yule mzee, unafungua yule mama, unafungua yule kijana, unafungua yule mtoto, unafungua ile shule iliyofungwa, kila madhabahu inayonena kinyume cha shule za watu wako Baba, na wachilia nguvu ya Mungu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakuinua. Omba kwa ajili ya Kenya. Bwana akaweze kutupatia rais ya mwaka wa 2022 ambao Mungu atakayemchagua asichaguliwe na wanadamu, achaguliwe na Mungu. Ndio Mungu, nena jambo ndani ya uchaguzi ambao tunao. Baba, kumbuka nchi yetu, kumbuka kanisa lako Jehova, kumbuka Baba asubuhi ya leo, kumbuka watu wako, kumbuka Kenya, kumbuka Afrika, kumbuka Afrika, kumbuka kwa ajili ya roho za watu wako, roho zote za kumwaga damu Baba tunazikataa katika anga, katika anga ya Kenya, katika anga ya Afrika, katika anga ya ulimwengu wote. Bwana ukatetee watu wako Baba, ninakuheshimu Baba.
Kwa ajili Bwana unatenda makuu. Omba kwa ajili ya ibada yetu, mwambie Bwana akaweze kutuma malaika. Kornelio alitumiwa malaika na akaletewa ujumbe. Zakaria alitumiwa malaika na akapata ujumbe. Aliyekuwa na tasa kwa miaka mingi na tasa ikaisha. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya ahadi zako, kwamba wewe ni Mungu unayetenda maajabu, wewe ni Mungu unayekumbuka wanadamu, wewe ni Mungu wa mbinguni uliumba mbingu na nchi, wewe ni Mungu unayetenda miujiza usiku na mchana. Kumbuka watoto wetu, kumbuka wajukuu wetu, kumbuka nyumba zetu, kumbuka makanisa yetu, kumbuka serikali yetu, kumbuka nchi yetu, kumbuka wasafiri wanaosafiri, kumbuka walio mbali na karibu, kwa ajili ya utukufu wako. Bwana Yesu, nakuheshimu kwa ajili ya siku hii, na mtu aseme amen.
Bwana asifiwe. Unajua kama watu hawataelewa hii huduma watakuwa na shida. Maana vandu vezaia kukalilwa. Kama ukidanganya mtu atafurahi sana. Ama lakini ukimwambia ile ukweli mtakosana. Hata wengine wanafuata wanafuata wanafuata, ahai ni loli. Lekaniwe na nyumba. Hata mwingine alikuja hapa akaniambia, ai nakumonya kutwani loli kabisa. Sasa ndio ai inalomba ruso mwana naenda. Ai onde kulaga ya walaga ya hai hata pale ulinitoa ni mbali na mali nimefika ni mbali, lakini kuendelea huko ndani siwe. Mwambia utachagua mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Sasa mambo ya wokovu ama mambo ya kuvunja kwanza mambo ya kuvunja, wachana na mambo ya wokovu. Wokovu ni kitu rahisi tu, si utatunza wokovu. Si basi. Lakini zile baraka ambazo Mungu amekuahidia huwezi kuzipata kwa dalo da tu viko kana igari, lakini haku kwa kakushiloda mwisho wake sitaondoka. Bwana asifiwe sana. Sasa ndoto ambazo unakuwa ukiota kila siku na hazifiki, lazima ukubali zifike. Haleluya. Na Yesu alikuja kwa sababu ya kuweka muhuri ya ndoto yako. Haleluya. Kuweka muhuri ya ndoto yako ili iweze kufika.
Ndoto yangu.
Nazara bandu huu ni kubadilisha. Kama kulikuwa na udanganyifu pale ulikuwa unadanganywa, ufike kwa ukweli na ukweli uuzingatie na uende nao. Lakini si ati waambie ukweli, unakuja unaonja unaishia. Haleluya.
Amen.
Hivi sasa kuna watu ambao mimi wanakaanga na kukaa na kulia. Sababu gani? Watu wengi walikuja wakachukua baraka hapa. Wengi tu. Na wakaenda wakadanganywa. Hai, asha mlungoko. Kwa Patrick, hai, nilikuwa sina passport eh. Si ndio hii? Oh, tawo. Hata hivi mnaenda kuruka ndege. Kufunywa sadaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unanipata vile watu wanateseka. Kufunywa sadaka.
Hiyo sadaka.
Sasa kama tumeomba Mungu umeteseka, kama ni kazi umepata. Na Mungu kweli Mungu amenena na umepata kazi. Huyo ni shetani, shetani anakupatia. Kwa nini mnainua shetani? Bwana asifiwe sana. Unajua sasa mtu huyo kwa sababu alikuwa anakupiga vita, ndio watu wanataka watu waweze kuelewa. Sasa alikuwa anakupiga vita na alikuwa amekufunga, unakaa na kauka kauka tukuvaa. Na sasa ameshajua umeanza umepata mpaka ile ya ku hapa ni shinga shinga rafu mapesa ilinga.
Lipstick. Lipstick.
Yafu mailinga. Oh, na kwa ichi yafu mabeilinga.
Kuna ya 150.
Ya 150. Haya. Bwana asifiwe sana. Wasigara no kondoni. Tekuiche wewe. Sasa ile 150 ulikuwa huipa na wewe umeipata. Haya, jabu ya kwa kindo. Isha shikondoni kabisa nilinga.
Tuko na mistress hapa. Shatwika shashafuma ilinga.
Bien. Kuna za 650. Kuna za 650.
6?
650. Alafu kubandikwa 400. Sasa ni 1,000 na kitu.
Hiyo ni elfu. 1,000 na ki? Isho ncho shandonyi putu.
Na vya ndoni zaidi.
Bwana asifiwe sana. Alafu wacha tuende polepole tuone vile shetani anatesa watu. Alafu aiwangasha kabisa top VIP.
1000 kununua
Haya. Bwana asifiwe sana. 1,000. Na sasa yule ambaye alikuwa anakutesa amekufunga kauka nikuvae, umebandika ya 1,500. Unafikiri atakwambia kwamba hiyo baraka imetoka kwa Mungu? Haleluya. Nataka muone vile watu wanajitesa. Sasa utaambiwa kwamba hapo ni kwa devil.
Devil.
Hata kusefunya sadaka yako dada, kusefunya sadaka yako ndugu, maana sumepata, sumebarikiwa. Pale ukitoa sadaka zitaenda zote. Na hivyo ndivyo wanakufunga. Usipotoa sadaka kwa Mungu, shetani atazishikilia kwa magonjwa. Haleluya.
Amen.
Kwani unafikiri watu wanateseka hapa? Wengine wanaenda mpaka Katari. Wengi tumeombea watu wengi sana hapa kwa Katari. Lakini ndemiduma sadaka rabo a. Kazi yao ni kuchati tu. Apostle, Bwana akubariki. Sasa ile amefinyika hapa ndo anatuma message. Apostle, sina pesa, niko mgonjwa. Niombeeni. Neema ni ya bure. Sitakataa kuomba, sitaomba. Lakini mkelu nani? Bwana asifiwe sana. Umetoka hapa salama, ukifika huko unaenda kuwa mgonjwa. Kwa nini?
Nimesahau madhabahu.
Siku moja nilikuwa naambia, hata juzi nilikuwa nafundisha hapa na washirika. Kawaambia Mungu hakoniwi. Huwezi kumkoni mtu wa Mungu, huwezi kukoni madhabahu ya Mungu. Ni ngumu. Haleluya.
Haleluya.
Siwahubiri ati nataka pesa.
Hapana.
Haleluya.
Haleluya.
Siwahubiri ati nataka sijui chakula ama nini. Ama unasemaje nani dadi?
Ni ukweli wa
Ama mwanduku awenzera bana.
Ni ukweli apostle.
Siwahubiri ati unajua watu mimi wanaangaliaga watu sio hata sijui nitawazungumzia vipi. Siwahubiri ati siwaambie ati utoe ati niteremke kitambi, ngakunda kusera kitambi nisera futu.
Exactly.
Lakini kulingana na nini mwoni sichikunda. Bwana asifiwe sana. Chikacha matuko ya dadu, nezera dada kupunguza mafuta kidogo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Nimezoea kuishi hivyo. Si ati sitaki kitambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nakaaga simple man, simple man. Kitambi kidogo. Maisha.
Maisha yaendelee.
Maisha yaendelee.
Yaendelee.
Maendelee. Siwezi ati kwa sababu Mungu ametubariki asikaza Mungu nikulala. Rede hivi soda beke dada. Rede injusi. Dada nabe funukilwa Mulungu wabe kurede kindo lita isanu ra kindo.
Rayo.
Ramafuda. Hiyo sio injili ambayo Mungu amenituma nayo.
Aha.
Bwana sio sana.
Amen.
Wacha tu, leo tunaendelea kumaliza mwaka. Wacha sasa nikupatie historia ya hii huduma. Mali tulianza. Mtu ambaye mali tulianza, naona hapa ni kama watu wangapi? Wawili tu. Bwana asifiwe sana. Hata kama ni jirani yule, si kwani si aliona ikianza? Haleluya.
Haleluya.
Si aliona ikianza pale kwa mawe. Na walipochunguza ni kweli vedi mastulu rikanda rikaviso. Unanipata? Wacha niwaambie hii huduma mali imetoka. Na kuona abantu vileka Mulungu sika vileke Mulungu. Kama mtumishi mmoja alikuwa anazungumza anasema, tanichi monle leka nchile abantu bazima. Haita bende kuchataka bonya mkutano wa nyamzenyu haya hata si chakungi. Maana ne mgoria mala kumkale kale.
Kale.
Unaona sasa?
Tuliketia kwa na hiyo ya kauka nikuvae. Kwa ifo dimekesho tena ukienda kunyesha. Kwanza tulikuwa tunanyeshewa na mvua kila siku. Nikienda kufanya huduma lazima nyeshewe na mvua. Kienda kuvunja madhabahu lazima. Lazima. Na Mungu akafanya kazi. Mpaka nikauliza Mungu, mwanadamu si mwanadamu. Ubulo aliko ambia usiondoke hapa. Anyama hoi. Ndio he kaa hapa. Na wako mdigo koga kumonasha kwa kimeria bana. Unaye hapa kama watu hawatasikia Mungu, hawatatumiwa nabii mwingine tena. Kama yule atakayetumwa atakuja kusema modumilo nabii mkamlega. Kwa hivyo ndio kuna nabii huduma ase.
Tena.
Bwana sasa.
Amen.
Juzi nilikuwa nazungumza na watu wengine kutoka Nairobi hapa. Walinipigia tu simu kwa ghafla, lakini nikawaambia kujeni niko. Nikawaambia nyinyi mko na neema kubwa. Na hii neema mkiwachilia, ama hii neema mwenyewe akienda akisema msichokeshe mtumishi wangu, acha nimuondoe nimpeleke mahali. Maana nadabesera kutoka State House kwa Mulungu. Bwana siwe sana.
Amen.
Ini abana baba ni bedumwa ni mission na dadumwa ni Mulungu. Nenda mahali fulani watu wangu wako na shida hii na hii. Na vikalega sufunganya uishi, wachana na hao. Bwana siwe sana.
Amen.
Mama ni wengine vichema ni huduma niko hata watu wengine wanakujaga hapa wanaona ati necha haya boko kamzinyi. Mzinyi.
Kizini chinromi.
Haleluya. Hata watu wengine wengi hata wakikuja hapa nafikiri hapa niko.
Niko.
Haya hapa kwa rasimilo. Mbiti nyumba la korosiri. Na kabla kafungwe kanisa shakwa. Ai bwana ai koko na marasimio. Ndio hena umebarikiwa. Lakini kavona kwacha zikana huduma ini hapana mzedwa. Hapa ni kwa wenyewe. Na mimi nimekuja kufanya kazi nedumwa.
Nachofanya kazi ya.
Ai, sio kwako ndugu. Ai basi nakuwa ndugu. Bwana sio sana.
Amen.
Sasa nataka nikwambie nini? Kuna upinzani mkali. Na kama mimi komanda pilot akiwa ni Yesu nimeng'ang'ana nikashinda, hebu na wewe simama.
Amen.
Bwana sio sana.
Amen.
Hivi saa hii shetani ni mjanja. Hataki utumikie kwa Mungu. Okunda kachakalombewa kapata pesa rako kusefunya sadaka, maana kwanza ukafunya sadaka kwa funywa sadaka. Haisiko. Bwana siwe sana. Siku nikafanya huduma nini foi. Dada he, naona wewe uko na shida hii na hii. Na wewe lola kazi. Kwa kunde kazi. Na wewe unakuponya kazi kwa ofisi mbaya sana. Na Mulungu wabe nibonyera kwa shondwa na ndege. Hai haleluya, I receive, I receive. Ah, sawa, pokea. Baada ya siku tatu mbau Nairobi. Pele nechi fulani huko Nairobi, Mombasa Hebu nimkabie simu. Halo, halo Mkwako abe kunda kazi. Hey, hey. Hey. Abe kunda kazi bwana. Basi tunakuja saa hii na ndege. Airport Mombasa ga. Gari. Pokea bond baadaye. Dacha. Badala atamkwa uche peke yake. Kwa heshima dacha kulombe bwana mko wako. Wendo ubone kazi. Na ibe dumbunje na lamke mita. She kazini. Hata mimi mwana mba. Hai tani chinu hata ni chini lombe lo kesha bwana. Ashavui. Oi ha. Sabepata ka. Kaka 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 kaka. Kwani bora bekele chapcha. Siku ile kazi ilikauka, niko nje pata simu. Halo, mtumishi, tesi na Nairobi. Niki. Dada ndwa. Hai, kazi ndiko. Oh, nikajua tu. Bwana siwe sana. Nikajua tu. Si mimi. Nisiko sana na Mungu bwana. Wale watu walikuwa wanaenda kutafuta punda.
Walifika njiani wakaona ndemdima avyende bila ndodo, bila mtumishi, bila roho wa Mungu, bila kuelekezwa, pundarai ndiye chaya. Walikana wakaulizana, vele bwana, katika huu mji kuna mtu mzuri, mtu wa kuaminika, mtu wa Mungu, twende kwake anje tutabirie. Lakini Biblia inasema nini? Mwingine akauliza, velele yenda wapi? Uye kwa mkatingia tidwaye mtu wa Mulungu. Ai, ndizima naikata. Okay, basi. Ai, kabikaita lata la ikabonya wapi? Kafika. Sasa ile kitu watu wanataka kujitesa wenyewe. Mimi hata sina shida. Bwana sifa sana. Neshimwe navelola. Navelola Mulungu. Mimi waambia watu, mimi hata ninapokuhudumia, mimi nami natafuta Mungu. Nitafute Mungu kwa watoto wangu, kwa mke wangu akae maisha marefu, kwa wajukuu wangu, kwa vitukuu vyangu, na sijui baba ngwa vilembo, si baba ngwa ki. Bwana sifa sana. Sasa kama nimeona wajukuu, nimeona vitukuu. Yeshi nani wa kufungi? Baba ngwa gani?
Kaumbuka na J, si J.
Hapana. Nimeona wajukuu na watoto wajukuu wangu, si ndio? Si nimeona? Sasa hapo kuna baraka ndogo kuliko hizo. Bwana asifiwe sana. Lakini cha muhimu nataka nikulete polepole uelewe ni kitu gani nataka nikuambie kwa Mungu. Cha muhimu ni ukubali kumtumikia Mungu.
Amen.
Sio kama unanipata? Unanielewa sasa?
Elewa.
Mimi huwa nakuaga na kusahau. Nilienda kukumbushwa siku moja na mjomba wangu. Wakati nimemfungulia internet nikamwambia kwa bona mwao. Maana mimi nimelewa na wajomba. Mwambia kwa bona Mulungu udifikishire ichi isibe ni Mwamburi. Ai. Basi. Endelea. Lakini ndio hata mimi hata nilikuwa nimesahau. Lakini cha baba mimi kwa hiyo manya basabi bekunungige mpaka kusumwe kanda mpaka kuibia chalo. Pale sio sawa. Mimi wanaambia watu, mimi sihubiriki mambo ya wachawi kwa sababu najua
Wako.
Hebu niambie, mtu nimemwacha hapa na nimeenda na gari, nimeenda Kisumu na nilienda kwa hoteli nikalala na nikaweka viatu vizuri, na asubuhi nataka kuvaa kiatu moja
Hakuna.
wewe mtu ndede cha nalungo huo.
Tena muni wakati mne kumilolo hiana tende ngakoso kiapo ndiko.
Haleluya. Madamu tutafute Mungu. Na ndio nataka nikurudisha sasa neema hii ambayo mumeipata muitumie. Naona nani producer? Sasa hii ni watu ngapi wako kwa mtandao wanafuata hii kanisa?
Wengi tu.
Wewe so wanapita 4,000. Maana sasa na nyuma mwana kalilo ano nibadabda bamizenyu ai mwana kalilo nusha mugosi usha mugosi nechi mdabano mwakishaluo. Nasikia vanhu bamikide kwa negalwa. Kwanza mwakishaluo isemwichi. Bana sasa. Sasa wewe ukitaka kitu cha maana kwa Mungu lazima upambane. Haleluya.
Amen.
Na sisi kuja kupata uokovu si kitu rahisi. Yesu aling'ang'ana na kununua kanisa. Si kitu rahisi alipewa hivi. Haleluya. Ama watu wanasemaga ati pata du uokovu. Haleluya. Uokovu si kitu rahisi hivyo. Na Mungu akishajua umeokoka, shetani anajuaga kwamba huyu mtu ako kwa hatari.
Hatari.
Na Mungu anakuwa akikulinda kwa sababu anajua shetani anakulinda kila saa. Na kwa kuona abantu wengi wameteseka kwa sababu anataka kukaa kwa Mungu, tena anataka kukaa kwa shetani. Lazima ukubali kukaa kwa pande moja. Kabona kwa kaninyesha kwa baganga hata hawana shida. Kazi yako ni kuneka kera kwa luma kindo nikifu wakuredia miri. Debone bami kizungusha miri yako. Hichi kilingo njuma ndazi. Chiki sijui nchaki. Era okay dada kazi hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha tuende moja kwa moja kwa Biblia. Naona sasa hivi nimechangamka. Sasa
Anya anya shida nya pana kula anya nyango kanisa kadatala buru.
Mwana.
Wasungia kamera kachembe.
Lelo sinema yani kansa.
Sima yalofumia ala midiramo lati wa bagi cheni mba.
Ah, ni Masai.
Kadikata unda kudikotea maswali sasa hapo sina hata shilingi. Nitakuuliza maswali namna gani?
Simuulize maswali wakati nataka hiyo kitu.
Amsikoneka mkono.
Jamani.
Bwana
Amen. Mwana.
mimi naonaga mambo mengi sana. Wewe unakuta watu mwingine anakuja ananiuliza maswali, tau ndugu vuko alombe matukwa lingamenta kapata hichi kipao. Kwa nafikiri nenda kwa Isaya 11. Ile kuandika mkono una makaratasi.
Nimelala nyumbani.
Alikuwa
Hapa nileta.
Isaya 11 kuanzia 1. Basi alitoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hata yaona kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake. Bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili. Naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya.
hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sema Mama Zila. Hiyo ni kitu ya unabii. Maana lazima mjifundishe unabii. Maana mwakanya na nabii. Biblia inasema nini? Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisikia Biblia sasa, tunarudi sasa kwa Yesu. Watu wanasherehekea mambo ya Yesu kuzaliwa. Lakini huyu Yesu ambaye tunataka kumfuata amezaliwa na alikuja akakufa kwa ajili yetu tukapata msamaha wa dhambi. Jana tulikuwa tunajifundisha kwamba yeye alizaliwa kuja kuondoa nini? Dhambi. Lakini hapa Mungu anatukumbusha kwamba yeye katika hiyo step mahali amefika, kuna mahali ametoka katika shina la Yese, kichuku cha beni Jese, ukoo wa Beni Daudi ndo ametoka. Sasa nabii alikuwa anatabiri kwamba kabona ni mudi mbaha huko amangera ni muku huko, isha miri yake itafikia kwenda kutoa mtu mwingine. Unapata hapo sasa? Na unanipata mama Abiga, sio mama Abiga, mama Abiga mwenyewe. Huko nani mwaka ngoga?
Oh.
Eh?
Mama Debora. Sasa unaona Mungu anafundisha watu. Sasa nikufundishe sasa kipolepole uelewe. Mukubugu ni ndipo pale wokovu wetu hicho kichuku ukoo wa Beni Yese. Lakini Biblia inasema kwamba katika mizizi yake hapo itatokea chipukizi. Na hapo chipukizi ndio huyu Yesu ametuletea wokovu. Yeye amekuja kubadilisha bandu biko ande nyalana ubifunye, bandu bifungilo ubifunye, bandu bifungilo ande nyamakongo gisepoa afanye nini? Awatoe watu waliokuwa wamefungwa gerezani kuwatoa. Yeye amekuja kutoa. Haleluya! Yeye amekuja kufungua. Sasa kabona kokia na ndikumefunguka, jua kwamba bado huyu ukoo ndekuko katika kichuku cha Beni Yese hakuna bado. Ndio jana ndio nilikuwa nazungumza kwamba kabona koka mkongo na kanisa mzima limekuja kwangu, watu wameshikana mikono atibalomba malombi gau moja na lakini yeye dalomba dainjika tanuko kwanjia noko ndei dada. Bwana asifiwe sana. Na hata hii ukoo ya Yese chipukizi, wale walioamini hiyo mbegu ya chipukizi wakapata wokovu kama sisi, lazima tujae matunda ya chipukizi. Bwana asifiwe sana. Lazima tufanye nini? Tujae matunda. Haleluya. Kama Biblia inasema nini? Inasema na roho ya Bwana itakaa juu yake, na roho ya hekima. Haleluya. Kama umeingia katika wokovu, umeingia katika hiyo ukoo ya Beni Yese, ukoo ya Beni Daudi, na ambayo Yesu Kristo ndio chipukizi wa hiyo ukoo, na ameleta ufufuo, ameleta ukweli wa Mungu, lazima tuzae matunda inayofanana na Yesu. Ndio mara nyingine Yesu akasema, alikuwa akiponya watu na akasema, kazi niliyofanya nitafanya kazi kidogo, lakini nyinyi mtafanya kazi kubwa kuliko hiyo. Haleluya. Na ndiposa kina Simoni Petro hata kwa kivuli chake viwete walikuwa wameinuka, wagonjwa wanapona. Kwa hivyo kudhihirisha kwamba ile chipukizi ilikuwa katika ndani ya maisha yake. Haleluya. Kitu kinachotesa mwanadamu ni watu hawataki kunyenyekea. Haleluya. Hebu nyenyekea katika mkono wa Mungu, nyenyekea katika mkono wa mtumishi mahali yametumwa, utapata chochote ambacho umekuja kutafuta katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Maana aliyetumwa kwako, Biblia inasema, Yesu akazungumza kitu rahisi tu, atakayempokea niliyempeleka. Yesu akasema amenipokea mimi, na akinipokea mimi amempokea na Baba, na kama amempokea na Baba, sisi na Baba tutakuja tukae ndani yake. Haleluya. Ndio Yesu akaja akazungumza na akasisitiza, omba chochote utakacho katika jina langu, Baba atalitenda. Haleluya. Kwa nini kanisa tunaomba katika jina la Yesu na hakuna chochote? Sasa hilo ndilo swali. Haleluya. Wacha nikuchallenge. Kwa nini unaomba katika jina la Yesu na hakuna kitu? Inaonekana wewe huko katika shina la Yese, katika mizizi ya chipukizi. Haleluya. Na ndiposa unakuta waganga na wachawi wakisha kumulika na wakijua kwamba uko connection na Yese Na mizizi na chipukizi, watakuonea kwa mbali. Haleluya. Ndio unaonaga mimi sitakagi nifundishe watu mambo ya wachawi. Pamoja na wao, wewe uko na nyota, uko na kitu hapo.
Mm.
Sasa wanataka wakuzubaishe, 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 waende walete manabii za uongo, wache wakurudishe pale pale ndani bila kujua. Ndio anafanya. Tamana achemfundisha. Maana kama watu nimewafanyia maombi hapa, alafu sikize tena ati weka na malombi ngabo. Mshirika wangu akienda huko, akienda akipata madhara yake, ndedi kwani?
Mm.
Bwana sio sana.
Amen.
Na si ati washirika siwapendi, nawapenda sana. Lakini huo ni mkelu. Kwa sababu gani? Huduma hii hapa iko 100%. Pale utaenda kuombewa na 45 ama 50. Na ushamu mndu valvelomba veji changani. Tu kama nipata. Wale ni wajanja. Siku ile wewe unaitwa pale kwa maombi, ishamilunguize idedesho putu. Aba bandu vikacha vikacha bora lumbo imunguvu monya makima. Umanye isi ndedi kwanyena ndedi na shida na nyombeni. Ushamchili no mono kona shida no mono mtabirie kambona mwadaka nichi mwadaka kapuni. Nechi mwashi mchelesho seshikonde vatane. Basi vikacha hata vikadwa bonya vada monya makima. Sena msefume kuzikana nikicha vya bonyeka monya makima. Paka viende. Basi. Sasa wewe ukimwambia ile kanisa likifika tu hai karibu karibu hai karibu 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 karibu. Ketiga mwaba bonyerwa mgoro. Na mama kwa bona wa shamuka nembe wangia rumunyi kondeni. Kwa chewa ini sina shida na nyumba. Musha mchele, musha Isaka. Hai bekeda na deka na haraka bekeda na beleta. Hai mwatari mwalomba. Ye mlomba amina. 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 Na ni bujanja tu. Hayuko hapo dahati. Wangia rumunyi. Ai ile sokera yakabada. Wafuma na leso zima. Najua kama kuma. Mjua Mungu wao pia ndo konde ingira. Mtapiga maombi pale, mtapiga maombi, mtapiga maombi, mtaondoka. Ondoka. Mkifika kama pale pengine imekasirika, gawada mwana mwabulo ndunyi. Weke ndugu, ala. Ai, kile kicha bonyeka. Tabeka kumbwa sana. Maana wao kazi yao ni kudanganya kwamba wanapigwa lakini vita iko pale pale ndani.
Wanapigwa vita.
Haleluya. Na ndiposa unaona watu wengi wanaogopaga huduma. Mimi siji kwako ati nikubembeleze. Ini neshi nini niko na kifungu. Kama Yesu alisema nini? Mji wowote mtakaoingia, salimisheni ule na atakayewapokea. Ile amani mmekuja nayo muiwache wapi? Kama ni uponyaji mnawacha, kama ni baraka za kufungua watu mnawacha, kama ni maisha marefu mnawacha. Maana watu wamefanya nini? Wamepokea. Lakini Yesu naye aka challenge ile ni injili iliyo kali sana. Na watakapokataa mtu hata msipige mavumbi. Kwa sababu gani? Umeona kwa mkabe mavumbi, lakini wale malaika tumeenda na wao ndio watafanya kazi. Maana watu wengi wanasema tu ni apostoli ndio huyo, lakini kuna jeshi. Ndio unaonaga nafanya nasema tu katika jina la Yesu, mama ulio hapo pona. Na hata mtu kwa Ulaya wahoa. Unanipata? Sasa kinachohitajika wewe mwanadamu, Nuelewe kuna kitu ambacho kinatafutwa na shetani. Unanipata sasa? Na Yesu akaja akasemaje? Maadui wa mtu wale wako kwa nyumba.
Mm.
Sasa lazima akukae na hekima. Niko kwa ni Mulungu atabora aha. Kabona roho wa Mulungu waka lazima ukae na maarifa. Ukae na maarifa ya kuishi na hawa watu. Kama beko nguo bamvilobolo lakini bomvabo befungwa na kino na kusumbadi cha beke mai ndio ufumaga kwa mai. Hata mkwake udeka tu lakini uvi uende kwa mai ude ujanye na. Sio kama unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa madhabahu kama hiyo, sasa hakuna jambo lolote anaweza kafanya bila kufanya na, yani bila kumhusisha mamake.
Mamake ama baba.
Na mama wengine wale wajanja nde ukunde mwana akimda bana kulobuo. Uchawa. Kosa la ndo chei mwanako. Hapo ndo kupatire ungi ndo. Na ode sinda kunda yani uoe ile wale wanasikiza.
Unasikizana.
Maana beko veke mama venda atongoza vijana vavo. Vai.
Haya.
Shetani ni sio ti shetani abone wabidi maana ni sama sakazaga giko hao.
Amzini.
Mzinyi. Maana kwao ile msichana kwao kuna nyoka. Na ahako maana waichi kuiogosha ahai ukashende mtatiza. Na waichi nseli ngai ogoshwa na waichi. Kwa hivyo akiletwa pande hii hata tatiza mradi sana. Eh? Eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio ilikuwa zamani. Wacha mwako fuma kwenda lobola ngera na hao. Niko kwa kusikira hata kama mtaita naenda kuolewa huko Jaluoni. Mpaka ile ukoo ilijulika. Kabona ni bandu bavua na ahavua yeko. Kabona ni bandu bambenge na ahambenge yeko. Kabona ni bandu baseso na ahaye seso yeko. Sasa wale watu wakitaka kutambikia hapa wanatambikia. Kutaka kutambikia. Na ndiposa unaweza kukuta kama msichana hapa ndio mkubwa kwao. Uende na vilambo vose Jaluoni. Na akitoka huko kukiwa na mkutano pande hii anakuja. Wachiwakilisha. Na akiwa na mkutano pande ile anaenda kuwakilisha.
Wakilisha.
Sasa turudi hapo nyuma kidogo tumalize. Soma mstari wa Isaya mstari wa 9 kuanzia hapo 2.
9:2. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangazia. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao, wanafurahi mbele zako, kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara.
Hapo Bwana asifiwe sana. Kaona mwana, tumeona pale mtoto alikuwa amezaliwa katika ile ukoo mahali ametoka. Sasa huyu yule aliyekuja wacha onya kazi. Haleluya. Amekuja kutoa watu kwa giza. Yeye anasema hapa, Biblia inasema watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Huo ni Yesu acha. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, isanga ya kishu cha kifo. Bwana amekuja kufanya nini? Kuwaondoa. Haleluya. Watu wamekaa katika madhabahu za kivuli, katika kama ni kichuku cha mzenyu, bado wanaishi katika kivuli cha nini? Cha mauti. Sasa ndiposa unakuta watu wanaenda hawataki kutoa madhabahu za zamani. Kazi yao ni kung'ang'ana, hai Yesu alimaliza msalabani. Na kama ukoo wenu walikuwa wanazika Disemba, utasikia madhabahu kama hujatolewa kwa madhabahu lazima yanahesabu. Kifika Disemba kuna mtu anaye.
Bwana asifiwe sana. Sasa hii mambo ya madhabahu iko ndani, si rahisi, na mpaka kukubali, hutasukumwa. Na ukishakubali uamue, na ukishaamua ujitoe, ndio utembee pamoja na Mungu. Na Mungu. Kuna wale wanao wale wanadanganyana, hai malombi malombi dada, malombi malombi ndugu, malombi. Mimi wanaeleza watu, kuna Elisha na Elisha. Elisha hapa chini kuna watoto wa manabii. Kwa nini watoto wa manabii walienda kwa Elisha? Sio kama unanielewa. Ni kwa sababu Elisha alikuwa anajua mipango ya Mungu yote, kwa sababu yeye alichukua kazi kutoka kwa Elisha. Haya, ukifuata sana utakuta Gehazi hapo. Na ukifuata Biblia unaenda mpaka Elisha wakati alizikwa, yeye alizikwa na upako wake. Hakuhandwa. Gehazi alikuwa ni mjanja, wandu wa pesa, wandu wa msuti, watu wa pesa. Bwana asifiwe sana. Hai, beleko heko lombela kwa ho kwa funya ki hai hata nazarwa niende nibuya hai kusekenda du na sababu ndio kisiwadu kini hata nadima niende bise mnyangoni vandu vinizikana, lakini uma kwa pesa namba fulani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Gehazi ukifuata Biblia inasema kwamba Naamani alipoambiwa nenda uoge nini mtoni, Gehazi alimfuata nyuma. Na wakati alimfuata nyuma, roho wa Elisha alikuwa akimfuata. Kata kanekwa nguo yake, kanekwa pesa, kanekwa ki na kasha karivisa na ukacha. Ni baada kwa fuma hao. Hai hata nesi ndani ya mawoni kaambia oh abo huu wakati wako wa kuchukua fedha na nguo wala usha ukoma uko kwa namba nuho huko. Sio kama unanipata? Sasa kuna madhabahu zingine vile huwa tunafanya huduma. Kuna madhabahu zingine hata una haja na kuchukua sadaka za huyu mtu. Maana hajajua ni Mungu gani. Bwana Okaso.
Sasa
Hajajua ni Mungu gani.
Mungu gani?
Wamanya wakenushwa visesege du kama ng'ombe ndu udunge mariba.
Unosala.
Eh? Wamanya Mulungu dilomba kaha nusha kakanda kama ngubo mpaka kufu ngubo rekwa share kama kuro kwa sema takonde kama. Kakafuma ndu asha kindo nyiri shari mko risiganya sha kwa potwa rap na kwa rama tap na kwa funyeshe kama na
Nakwa.
hai nini? Mimi naofisha ashidendege andukumu. Mgosi walila mpaka kabwa ni msisi sama na mtini. Bwana si
Ama ng'ombe akamu.
Hata angu nyobekera damu kaba haraka mwakwa ngubora ni kwa kindo nyamdi. Ya bele ndugu kata ni mgoso ikanse izi ngubora mna kiraluo. Kumbe jeans ye all nde ukienda re lombelo ria jeans rise fulo jingi.
Veko vandu tabisa doa veka na nguvu special lelima zingine tukoshwa ndo vilima nalo leka nale leganda kamili.
Ande imlemerea
Sasa mboga nazo ni kwa sana
Hata kwa kemboga ndio mawala ndio wadwani kukongo.
kwa sababu bitingu mboga
Eh?
hata lipate wadogo lumo
Nderi fulwa.
Shida
Eh?
yekwa siku.
Eh?
Yekwa ni kwa siku.
Haya, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wale waliokaa katika nchi isanga ya kivuli cha kifo, nuru imewaangazia. Ameliongeza taifa, amezidisha furaha yao wanaofurahi mbele zako. Yaani wale watakaofurahi mbele za Mungu, Bwana ataongeza furaha. Ni juu yako wewe mwenyewe. Bwana alikuwa anatuzungumzia kwamba mwaka ucha hivi, hata saa hii tunazungumza, hebu deka mwaka ucha. Juzi Mungu alikuwa ametu nabangwa kidaveti ama bangwa ba saa hii deka Disemba, lakini katika maono ya Mungu tuko katika Februari. Bwana siwe sana.
Amen.
Malago mengi kubonyekaga Mulungu akaupangie. Ndio nataka nikupatie siri, ndio tuende kumaliza. Ndio unaona watu wengi wanaogopaka wachawi. Menga wado kwa wangu kwa dobo msai wasai. Eh? Bwana siwe sana.
Amen.
Wacha nikupatie siri. Mchawi aliroga ile kiatu cha Sabato, ile chende turuka. Ile turuka kimbia, si ndio? Ama chende tumbuka. Sasa mchawi bado angali anaangalia ile kiatu ya zamani. Na wewe umenunua viatu aina nyingi. Sasa mchawi bado akilola cha kawe. Na mtu wa Mungu huwa anabadilishwa kila wakati. Sasa mchawi hawezi kukupata.
Amen.
Na alafu kuna kitu ambacho nataka nikueleze. Mungu akishakuokoa, Mungu anashughulikia mtoto wake zaidi asiumie. Haleluya.
Hallelujah.
Kabona sesikoni kushughulikia mwana wako. Belo aenda skulu le, abo bana wabesa tiganya nabo bapoye. Wewe uko nyumbani lakini roho yako iko kwa mtoto wako kwa shule. Wewe uko nyumbani lakini uko Mombasa kwa mtoto wako anafanya kazi Mombasa.
Mombasa.
Hata sasa paka saa nyingine unaota hii kwa kidi mibele nani usekabie simu. Hapa ile credit yako hakuna. Lakini anaona kwamba mama alinipigia simu jana, yeye ni mzima, kwa hivyo hata mimi ni mzima. Lakini huko bado kwa hangai. Kwa hivyo Mungu naye akiwa mbinguni anakuhangaikia. Ndio nataka nikufundishe uelewe, usijihangaishie wewe kwamba wewe unaweza kufanya kama Mungu hajafanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikurudishe nyuma uelewe. Kama ningeng'ang'ana mimi mwenyewe bila Mungu, hii huduma haingefika hapa. Haleluya.
Amen.
Na wakati iliingia corona, kuna kitu Mungu alifanya double double
Double.
ya kuinua hii huduma.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana atubariki. Kuinua kwa ajili ya watoto wetu. Baba Mungu wa mbinguni, wewe uko na uwezo, uko na nguvu. Umenena Bwana Jehova, neno lako liko hai. Tulitembea katika uvuli wa mauti, nchi iliyojaa giza. Na Baba wa rehema, wale ambao hawajaamini neno lako bado wako katika giza. Hivyo Mungu tunakuomba kaweze kuangalia nuru, kaweze kuwaokoa. Kuna wale wako wagonjwa mahospitalini, kuna wale wako manyumbani ni wagonjwa, kuna wale ambao wamepoteza marafiki zao, wako na huzuni, wako na mateso katika mioyo yao. Kuna wale wamefungiwa manyumba, kuna wale ambao wamebomolewa manyumba, kuna wale watoto wao walipotea wakati huo wa usikukuu wanalia. Bwana wa majeshi, ukang'ae katika nyumba zao Baba, ukatembee katika maisha yao Baba, ukatembee katika maisha yao Baba, ukatembee katika nafsi zao, ukanene na ukazungumze Baba. Tumebakia siku chache na masaa machache tuweze kuvuka mwaka mpya. Mungu wa rehema ukatuvushe. Wacha Mungu wa rehema ukaonekane. Dhihirisha ahadi zako katika maisha yetu. Mkutano huu Jehova na uinua mikononi mwako. Kuna wale ambao wamepoteza Baba fedha na dhahabu, kuna wale wamepoteza kazi Baba, ukawachilie kazi Baba wa rehema, ukafungue milango ya mbinguni na duniani Bwana, ukafungue milango ingine mpya kwa ajili ya maisha yao. Asante Mungu wa mbinguni,
Kuna wale wamekwama hata matauni, wanahitaji kwenda manyumbani. Baba, ukawachilie fedha, ukawachilie dhahabu. Angalia hata wale kampuni zao zimefungwa na hawakulipwa. Bwana, ukaingilie kati katika jina la Yesu. Wacha Mungu kajidhihirishe, jidhihirishe kwa ajili ya watu wako. Tunakupatia heshima, tunakupatia sifa katika jina la Yesu tunaomba.
Amen.